Kwa jina naitwa Eunice Urio. Ni mwandishi wa vitabu. Kitabu cha A Tangled Web nilianza kukiandika kusema kweli muda mrefu sana. Ila sasa nilikuwa naandika na kuacha, naandika na kuacha. Na hatimaye mwaka huu nimeweza kumaliza na kimeweza kuchapishwa. Kitabu hichi kinalenga vijana wa Kitanzania. Sana sana kinaelezea maisha ya msichana anaitwa Upendo ambaye anasema uongo baada ya ili kuficha aibu kwamba mchumba alikuwa amuoe yeye, amemwacha akaishia kwenda kumuoa mtoto wa mama yake mdogo. Kwa hiyo Upendo akadanganya, akadai kwamba na yeye ana mchumba, kumbe ni uongo. Sasa kwa bahati mbaya wazazi wake na familia yake ikasikia uongo, ikafikiri ni ukweli. Kwa hiyo story inaelezea heka heka za Upendo kujaribu kupambana na hali inayompata kwa sababu ya kudanganya. Kitabu hichi kina mafunzo mengi. Moja ya kwanza ni athari ya kusema uongo na matokeo yake. Kingine pia ni athari za kupenda mali na kupenda pesa na kuitafuta kwa njia ambayo sio halali. Kwa sababu kuna msichana mwingine ambaye anafanya hivyo, anajaribu kutafuta hela kwa njia ambayo sio halali na yanaishia kumtokea puani. Na pia kina mafunzo ya jinsi ya kuishi na maadili, mtu kuwa na maadili na kuwa na nidhamu ya maisha. Kwa hiyo kusema kweli kina mafundisho mengi ambayo watu wakisoma wataweza kukielewa, na pia kinaelezea pia uhalisia wa maisha ya Kitanzania, uhalisia wa maisha za familia zetu, kwamba kwenye familia kuna watu ambao mnaelewana, mnapendana, lakini kuna wale wengine ambao ni wagomvi, kuna wale ambao ni wanatafuta chokochoko. Kwa hiyo kila kitu ambacho kiko kwenye familia za Kitanzania pia nimejaribu kuweka kwenye hiyo hadithi pia. Ndio.
Okay, pengine nadhani hakuna kazi ambayo haina changamoto za hapa na pale. Kwa upande wenu mnadhani kama waandishi, mnadhani kwamba labda ni changamoto gani kubwa ambayo mnahisi kwamba inawakumba katika uandishi wa vitabu, na pengine mnatamani kwamba pengine serikali ifanye nini ili mradi kuwatengenezea mazingira mazuri nyie?
Okay. Changamoto kwenye uandishi ziko nyingi. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba uandishi unachukua muda mrefu sana. Mpaka kuanzisha kitabu mpaka ukimalize kinaweza kuchukua mwaka, miaka miwili, hata miaka mitatu. Na katika muda wote unaoandika hamna pesa yote ambayo inaingia mfukoni kwa sababu ndio kwanza unazalisha. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine pia ni kwamba pia kwenda masokoni, sio watu wengi wanasoma vitabu, kwa hiyo inabidi kuhamasisha watu kusoma vitabu, na pia kufanya promotion ya vitabu kidogo inakuwa ni ngumu, ili watu wajue hata kama kitabu mkiweka sokoni waweze kujua kwamba kiko sokoni, waweze kwenda kukinunua. Kuna vitu vingi ambavyo nafikiri serikali inaweza ikasaidia sio tu kuwasaidia waandishi, lakini kusaidia sekta nzima ya vitabu, ya uandishi wa vitabu, kuanzia mwandishi mwenyewe anayeandika mpaka mchapishaji, mpaka mtu wa promotion, mpaka kwenye masoko. Kwa sababu kote huko ni kunachukua hela, kunachukua muda, na matokeo yake, malipo yake unajua kupata baadaye kabisa. Kwa hiyo katika huo mnyororo wote wa thamani, kama serikali inaweza kuangalia jinsi ya kusaidia ili kufanya kazi ifanyike kwa urahisi zaidi, itakuwa ni vizuri. Kwa sababu kusema kweli vitabu ndivyo vinaeneza utamaduni wetu, ndio vinaweka kumbukumbu ya maisha yetu, vinaweka kumbukumbu ya zama tunazoishi. Kwa hiyo watu wasipoandika, tutafika mahali miaka itaenda, tutaanza kuulizana, hivi zamani kulikuwa tunafanyaje? Hivi zamani tulikuwa kuna fananaje? Kwa hiyo inabidi watu waandike, inabidi watu waweke hizo kumbukumbu, na pia ni njia ya kufundisha vizazi vijavyo kwamba maisha yalikuwaje, na pia kuendeleza mila na desturi zetu. Kila siku tunasema kwamba tunakaa tunaangalia mila na desturi za watu wa nje kwa sababu tunasoma vitabu vyao, tunaangalia movie zao, lakini sisi inabidi na sisi tuwe tunaandika vya kwetu, tunatengeneza movie zetu zinazosimamia desturi zetu na mila zetu, na vitabu hivi vinasaidia kufanya hivyo sana.